إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana ya al-luqta tumeiona, sasa tunakuja katika hukumu yake.
Laqit, ma maana laqit, Sheikh? Samahani. Walaqit maana yake
Laqit alladhi yalqat, laqit almalqut ni yule anayeokota, hukumu yake.
kuna taarifa nasema wa tiflu alladhi yujadu manbudhan fi shari,
Naam,
katika nini masatu rabia anasema allaqit wa tiflu alladhi yujadu manbudhan fi shari, au itakuwa mimi nimeona vibaya?
ngoja tutaangalia inshallah. Namba 4 katika baadaye wakati tunasoma tutajua.
Inshallah naona vibaya.
Jazakallahu khair. Naam, hukumuha wa adillatuha wal aslu fiha hadithu Zaid ibn Khalid al-Juhani النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن لقطة الذهب. Aliulizwa mtu amekuta dhahabu, kaikuta njiani, anataamuli nayo vipi? Anasema ichukue. Au alwariqi au fedha, fedha hizi fedha ambazo tunazitumia, afanyaje? Azichukue. Faqala, baada mtume akasema, alipoulizwa kuhusu dhahabu na hizi fedha mtu amezikuta, nini afanye? Mtume akamwambia i'rif wikaaha, itambue vizuri, jua kamba yake, aina yake, ni kitu gani kiko ndani. Wa ifasaha, jua ni chombo gani, ni aina gani na ni chombo gani na kina thamani gani. Na je, unaweza kuambia mtu akija ukikiweka mahala akitaja hizo sifa, unaweza kumwambia ni ndicho au sicho? Kisha ukifahamu zile kamba zake, ukakifahamu chombo kilivyo, maarifa kukifahamu, thumma arifha sana, kisha anza kukitangaza, toa habari, jamani na amana, lakini huisemi kwamba sifa zake nini. Sifa umeshazijua ziko kichwani. Akija mtu unamsikilizia, unamwambia wewe sio. Zimeelewa? Watakuja, sio kwamba hawatakuja, watakuja, watakuwa wanasikilizia, je, kweli? Kila mtu atakuwa anapiga bao lake ili kila la kichwa ili ikifema, nikisema hivi naweza nikapata. Na wakati huo ni mtihani, mtihani. Sasa nasema hivi, fa illam tu'raf, kama hajafahamika, hakijafahamika unachokitangaza. Na utangazaji wenyewe unaenda wapi ndugu zangu? Katika majami, misikiti, nje nje kule mlangoni nje, watu wanatoka msikitini na kwenye mikusanyiko ya watu, jamani, mimi nina amana, unasema kabisa moja kwa moja, atakayekuja walilahi alhamd mpe. Na hasa yale maeneo ambayo umeokotea zaidi, yale maeneo yale, matangazo yale yaende zaidi, yaende yaende yaende. Tuko pamoja eh? Illam turaf fastanfiqha, kama bwana hukupata mwenye dhahabu na mwenye fedha, unachotakiwa ni wewe kuzitoa sadaka. Kuzitoa nini? Sadaka. Yaani bado si zako, utoe nini? Sadaka. Walitakunu indaka wadia, na kwako wewe ni kama wadia. Kumbukeni wadia tulianza kusoma, ni kama vile huyu mtu alikuja kukuwekesha wewe, umekaa muda mrefu, mwenyewe aliyeleta wadia ameondoka, hajulikani, ukaitoa, akirudi ile wadia inakuwa pale pale. Na hii inafananishwa hivi, aliyekupa ile ni kama wadia, ni kama kitu kimekuja kuwekezwa kwako, japo si mtu alikuja moja kwa moja kuweka, ni wewe ndio umeokota, lakini ile ni kama kwako, kwako ni mahala pa kuhifadhika tu. Kwa hiyo wewe unatoa, ukishatoa kuna mambo mawili anaweza asitokee, basi shughuli imefanyaje? Imeisha. Siku ya masiku, yaumu min ad-dahr, Siku ya nini? Ya siku. Dahari ni mwaka, lakini siku katika mwaka, sio ukisema hivi kama Kiswahili kinakaa vizuri sijui. Siku katika mwaka, siku ya masiku. Akaja mtu anasema, akaja na muwasafati, akataja kila kitu. Wewe bwana, itabidi utoe mfukoni kwako umrudishie. Ndio inapotakiwa sasa. Sasa wewe tena ndio unaingia kwenye nini? Kwenye dhamana. Ndio inapokuwa hivi. Anasema fastanfiqha, itoe, itoke kwenye mikono yako. Waltakunu indaka wadia, na kwako ni kama vile uliazimwa, kile ulichoazimwa umekitoa, lakini siku yoyote akitokezea yule mtu unaitoa. Fa in jaa talibuha, ikiwa mwenyewe atakuja anakitafuta, yauma min ad-dahr, siku moja katika mwaka au siku moja katika masiku, faaddiha ilaiha, mpe ilaihi, mpe kile kitu chake we mwenyewe, ye sio nakifuata kule ulikopeleka, kule kishatumika. Kumbe hizi wadia, hizi viokotwa, asili yake ni hiyo. Lakini hapa tumeangalia habari ya dhahabu na nini na fedha. Wasalahu an dhallati al-ibli, akauliza kuhusu ngamia alipo. Dhalla ni kupotea, dhalla tariq, amepotea njia, fi dhalali mubin, upotevu. Kwa hiyo dhallat al-ibli ni kwamba ngamia anajichungia mwenyewe, anatembea mwenyewe, inaitwa dhalla ile, amepotea, hayupo. Faqala ma laka walaha, ma laka, una nini na wewe? Yani unahusiana na nini? Una uhusiano gani? Walaha, na huyo, laka walaha, yeye huyo mnyama, yani una nini wewe na huyo mnyama, na mwenyewe pia huyo mnyama huna uhusiano naye. Yani kama vile kuuliza, kusema unauliza swali hili la nini na mambo yanajulikana, kila kitu kinafahamika. Ngamia anaweza kuchunga hata wiki nzima ndo akarudi nyumbani. Sasa unauliza nini? Katika hadithi nyingine anasema faghadhiba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume kwa swali hili alikasirika, kwa sababu inajulikana kwamba kule Uarabuni ngamia anaweza kachunga hata wiki ndio anafanyaje, anarudi. Sasa unauliza kitu gani na kitu kinajulikana? Malaka walaha, da'aha, mwache, mwache achunge, wala huyo aokotwe. Fa inna ma'aha hidhaaha, hidhaa ni viatu, ana viatu, lakini kwa maana sio viatu wala yani mradi wake hidhaa ni kwamba si ndio mtu anatembelea, yani na maana yeye ana zile kwato zake anaweza kujilinda. Ni mkali ngamia, usisikie anapiga na zile kwato usisikie yake anapopambana, wewe muone tu vile alivyo. Ndio Mtume fa inna ma'aha hidhaaha, ana viatu vyake, yani kwato zake. Wasiqaaha, na ana mdomo wa kunywa, anaweza akanywa. Siqa, anaweza akasikia kiu akaenda wapi? Akaenda. Taridul ma, anakunywa maji. Wataakulu shajara, na anakula kwa mdomo ule ule, anakunywa maji, anakula chakula, anakula majani. Hata yalqaha rabbuha, mpaka akutane na mwenyewe, mwenye yule ngamia. Likaulizwa swali lingine, wasalahu an shati, akaulizwa kuhusu mbuzi. Faqala hudhha fa inna hiya lak, mbuzi mchukue, huyu ni wako wewe, ukimchukua atakuwa kwenye miliki yako, walillahi alhamdu, umefanya vyema. Ukimwacha au li akhika, atakayepita mwingine ataokota, atamchukua, we hapo huna lolote sasa. Lakini kibaya zaidi, au lidhiibi, wewe ukamkosa ndugu yako ukamkosa, mkamwachia nani? Mbwa mwitu. Na dhahiri ya maneno mbuzi huwa hatolewi, ukimchukua unakaa naye, ndio dhahiri ya hapa, ndio dhahiri ya hadithi. Yani umtoe sadaka, anabakia nyumbani, anabakia pale pale kwenye zizi lako. Umeelewa eh? Iko katika dhahabu na fedha, lakini katika hayawan dhahiri ya hadithi anabakia pale pale nyumbani. Kila utatangaza mwaka mzima, ukishapita muache humo humo ndani mwenyewe, siku akija utabeba, utafanyaje? Utampa aondoke. Labda mchangie mada, ati mchangie mada sasa. Hebu changieni.
Mimi ninachouliza kwenye dhahabu na fedha, yani kwa thamani yoyote, yani kwa ukubwa wa aina yoyote ule ambao utakaokota au
Nini?
dhahabu na fedha, yani kwa wingi wa aina yote utakayoiokota, kwa thamani yote ile utakapokuwa umeokota, kuna zakat.
Insha Allah nadhani tuliairisha hilo swali na sehemu yake. Tuna sehemu yake. Thamani gani ambayo inajuzu, ipi ambayo unaweza ukakaa nacho. Sawa eh? Hiyo tutakuja. Naam. Ehe.
Mimi swali kidogo nimechelewa. Nilisikia kwamba ukiokota unagawa,
Na ukiokota unatangaza mwaka mzima kisha unagawa.
alafu baada ya kugawa hela ikapatikana mwenyewe, unatakiwa mrudishie wewe.
Wewe unarudisha mwenyewe.
Sasa hali yangu mimi ni dhaifu kabisa, maskini, ndio nimegawa, ametokea nilishagawa, nafanyaje?
Tamweleza, mwambie bwana, mimi nilipata kitu chako nikakitoa, lakini mimi sina chochote. Wallahu alam. Ihtiyat kama wewe huna kwa kuogopea madhara, la bas, kama itakuwa ni kwa nia njema ukaikendelea kukihifadhi, sababu huna, inaweza kuja kuleta madhara kwako, labda hata kibanda kako ndio yule jamaa kamebakia, wewe umetoa. Kwa sababu sasa tofauti na nchi za Kiislamu, sisi hatuko huko, tuko katika nchi zetu hizi za kawaida ambazo lazima tuangalie haya mambo yanakwenda vipi. Sawa. Kwanza suala la kutangaza katika sasa lazima uwe makini. Uwe nini? Makini. Unatangaza nini na wapi? Kutangaza kuko pale pale. Kwa hiyo unaweza kuambia tu kwamba jamani, na jambo na amana ya watu, kwa mfano ile maeneo na sehemu nyingine, ukasubiria hakuna, unaweza kuhifadhi zile sehemu ambazo zinahifadhika, kwa sababu akija, kwa mfano kama ni amana ni kubwa na wewe huna nguvu, unaweza ukahifadhi kwa nia njema kutokana na ndivyo. Lakini katika nchi za Kiislamu unaweza ukaitoa ukashirikisha baadhi ya watu wale ambao ni viongozi, ukatoa mwenyewe. Akija anaambia bwana, alishanufaika mtu na huyu hana uwezo, kukawa hakuna tatizo. Lakini huku lazima ukitoe, lazima hapana, mimi nataka kitu, utatoaje changu? Hawezi kukuelewa mtu, umeelewa eh? Na unaweza kuokota kitu cha mtu yoyote, utarajii ni nani anayekuja, ni nani anayekuja. Kwa hiyo kama itatokezea katika mlango jitihada kwamba nikihifadhi, kikifika wakati wake mimi kama nataka kuondoka au kwa kuchelea, unaandika katika familia kitu fulani si chenu, mtu yoyote siku akitoka nimeondoka ni nini, siku yoyote mtu akiondoka mpeni. Ndio vitu vya namna hiyo. Wallahu aalam.
Mimi maswali mawili. La kwanza, nimeokota mbuzi. Huyu mbuzi nikakaa nao kwa muda mrefu, lakini tayari kuna gharama ambazo mimi naingia kumtunza. Siku ya siku bwana kaja. Je, nikitaka kumchukua naruhusiwa kuchaji chochote katika gharama ambazo nimeingia kwa kumtunza yule?
Asema al-akhi, yeye ameokota. Alipookota mbuzi wakazaliana pale na nini. Shida yetu tu sisi watu kamui mbuzi, si kwa nini? Kuna baadhi siku hizi utamaduni wa kukamua mbuzi upo? Hatuna sisi utamaduni huo. Lakini wewe manufaa yako ilikuwa ni ile kukamua mbuzi, maziwa na mbolea. Wewe ndio ilikuwa manufaa yako. Yule si anakwenda anajisaidia mle ndani, kinyesi chake kile ungepeleka shambani na yeye ungefanyaje? Ungemkamua. Basi khalas. Na kama anaumwa utamchinja, unakula. Ndio manufaa yako ilibakia hayo matatu. Kwa hiyo wewe ule ni mlango wa ihsani. Ule ni mlango wa nini? Wa ihsani. Siku anakuja wewe humwambii chochote, ni yeye anabeba mali yake. Sasa irudi yeye mwenyewe kwake kwamba la, bwana kanifanyia ihsani hii na hii, bwana na wewe hichi hapo. Akiamua, asipoamua basi ujira wako uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa eh? Ila wewe hutoulizwa kuhusu maziwa hata kama ulikuwa unauza ni ya kwako, kwa sababu wewe unamchunga. Hutoulizwa kama mathalani mbolea ulikuwa unaweka, labda wamefika paka mbuzi wengi, walipofika wengi ukasema hapana, nibadilishe mbuzi bwana nisumbua sana, wamefika mahala niuze ni nunue ng'ombe, lakini si yako, unamuhifadhia mali nani yule, ukanunua ng'ombe, zilipofika mbuzi 4, 10, 15 zikiuzwa zinaleta ng'ombe, ili shida kuchunga ile, sio Anabaki unapata ng'ombe labda mmoja au wawili. Wale ng'ombe nao unanufaika na nini? Na maziwa na nini, ndio basi. Maana bwana. Na kuna watu wameokota hivyo hivyo, hakuna aliyekuja, basi khalas mambo imeisha. Umetangaza kila anayepita watu unakuja anaambia huyu sio wa kwetu, ni wa kwenu. Anasema a, anakwenda hivyo hivyo miaka na miaka, basi ishaisha. Rizqun saqa Allahu ilaik. Riziki Mwenyezi Mungu amekuletea wewe, basi ndio mambo yanapokuwa hivyo. Tuko pamoja eh? Jazakallahu khair.
Jambo la pili, niko kwenye chombo cha usafiri nikaokota kitu kwa maana kama hizi gari zetu za mjini, inafika hatua mimi nashuka hatua nani kituo cha mwisho, lakini kule nilikokuwa hakuna watu, maana yake wameshuka walioangusha kitu. Je, kwa mazingira yetu niko kwenye usafiri, nifanyeje kwenye chombo? Kwa sababu
Umekikuta wapi? Ndani ya gari. Ndani ya gari. Ndani ya gari wewe si halali yako. Halali ni masuuli dereva na nani? Dereva na nani? Na anakonda. Wale ndio unatakiwa wape wao. Ushafahamu eh? Kwa sababu wale hata mtu siku akirudi anasema niliangusha kitu changu kwenye gari. Wewe leo umepanda gari ya kwenda Mbeya, una shida yako ndo Mbeya mara hii. Ukirudi utaraji kwenda Mbeya tena. Ulikuwa na shida tu ilitokezea. Hiyo basi uliopanda hata pengine ni ile tu tiketi yako ndio inajulisha ni basi fulani. Sasa ukishamaliza pale wewe umemaliza. Kwa hiyo kilichokutwa pale ndani ya gari anakabidhiwa dereva na konda. Hii hapa. Hii hapa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo usichukue. La taakhudh. Tayib, unaweza kuhofia kwamba labda si waaminifu, lakini kama ni ndani ya mji wako sawa. Kwa mfano kwenye ice au nini hizi madaladala, mtu simu ni hii hapa. Sasa ukahisi hapa kunaweza kuwa sio na uadilifu. Kikubwa siku hizi uzuri ni nini? Tu nikubonyee kama ile simu itakuwa bahati nzuri ikapigwa wakati umeishika, anayepiga tu unasema fulani, hii bwana ni simu ameacha huyu mwenyewe hapa. Sasa sijui unaipataje? Sawa. Kama ni hivyo pia unaweza kuhakiki kupata salama zaidi, unakipeleka peleka katika maeneo ambayo ni husika, vyombo husika, kwenye polisi au nini, unapeleka. Jamani, kuna huyu mtu ameacha simu yake hapa kwenye gari kwa msaada, hii hapa. Kama atapiga nyinyi mtakuja mtampa. Basi. Ushafahamu bwana. Kama unaona sasa ni ngumu ukiokota na ukiondoka nayo ni mazingira wewe paka mwenyewe aje apate, wewe pengine uishi mji ule. Mwache konda na nani wake, wakifanya iana shauri yao wao. Lakini wewe dhima hautokuwa nayo.
na nyongeza hapo,
Naam.
tunaona kwenye fedha, dhahabu ni tofauti na mbuzi. Yaani kuna hikma gani hapo kwamba huko ni mbuzi kwa manufaa yakarudi zaidi kwa mwokotaji, lakini huko kwingine kuna kama manufaa yapo zaidi kwake kwa maana ya maslahi.
Wallahu a'lam. Hii ndio sheria. Hiyo ndio sheria. Hatuna majibu, tutaanza kutafuta njia. Sina majibu mengi kwamba huko kwenye pesa na nini, kwa nini zinarudi nini? Zinarudi ziende zikamnufaisha mtu mwingine. Hii mbuzi kwa nini iwe ikae pale? Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Maana ziko hikima zimekuja, ziko wazi.
Mfano hiyo vitu kavidondosha, kaviangusha. Na katika wanyama, mnyama anakuwa tu kimoja labda nini katika wanyama kaka.
Ni hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo tu. Ni hiyo hiyo tu, ila hikima yake inarudi kwa Allah. Ni hiyo hiyo tu. Hata kama kulikuwa na mtu amepita, kwa mfano mathalan kuna watu walikuwa wamenunua mbuzi zao, wanapeleka nani mnadani, walipotoka wakaenda akapotelea moja pale. Yani ndiyo, yani katika kule kutotoa kwamba huyu kumtangaza ni ngumu na mwenyewe kupatikana sio rahisi hivyo. Ushona. Lakini kuna wakati ni hapo hapo, unajua zile ng'ombe wakati kichunga zina wanyama wanaingiliana mule ndani. Wallahu aalam, ni hikima ambazo la arif, sijui vizuri kwamba hikima yake ni nini. Lakini tunabakia hivyo hivyo kwa sababu ni sheria mamoja, tumejua hikima au hatukujua, tunabakia pale pale katika maelekezo tuliyoelekezwa. Ni swali zuri lakini halina majawabu. Jazakallahu khair. Naam.
Naam.
Naam, Abu Zubair.
Nilikuwa nahitaji tafsiri kidogo ya mfano ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ngamia amesema da'aha, iache. Halafu mbuzi akasema khudhuha fa innama hiya laka. Sasa hii Kisha akasema au li akhika au lidhibi. Sasa tafsiri inakuwa imechanganya kwamba amekupa kama zawadi, unaweza ukachinja au sababu hukumu yao zimetofautiana, daaha hiya laka
Fahiya laka au li akhika au lidhiibi.
au li akhika au
Ewa. Huyu hapa Mtume swalla salama alitofautisha baina ya ngamia na mbuzi. Kwa nini? Unajua, Mtume akasema wiqaaha, ngamia yani lala, akasema ana zile kwato, laha nini, hidhaaha wa siqaaha, yani ana ulinzi, anaweza kujitetea kwa miguu yake hata wale wanyama wabaya. Kwa hiyo hawa simba sijui nini au kina chui hawamwezi, labda umvizie tu, ushaona eh? Kwa hiyo huyu mwache, anaweza kujilinda, lakini pia anapopata kiu ya maji anaenda mahala, anatafuta mahala, kwa sababu ana mdomo, yani ana mdomo wa kuweza, ile shingo yake anaweza akaipeleka akaichukua hata maji akiwa mbali, akasimama kwa nje akaweza kunywa. Anaweza kula majani, anaweza kula kwenye mti ya majani yako wapi? Juu, wakati mbuzi anasubiri kilichoko nini chini. Kwa kuna madhaifu mengi. Hapana, ya kwanza. Ya pili, kuhusu mbuzi hawezi kujitetea. Mbuzi hawezi kunini? Kujitetea. Uwezo wa kukimbia pia ni mdogo kila kona. Sasa ndio maana Mtume akasema huyu mbuzi unapomkuta katika maeneo kuna mambo matatu uchague. La ima hiya laka au li akhika au lidhibi. Ni wako wewe uliomuona umchukue ukamuhifadhi kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako, au li akhika, au mpita njia mwingine atamchukua yeye. Hizi njia mbili hizi nzuri. Ya tatu mbaya zaidi, mtakuwa nyinyi wawili, wewe na ndugu yako, mmemwachia akaenda akafanyaje? Akaliwa na nini? Na mbwa mwitu, ikawa hakunufaika yule wa kwanza ambaye angekuja kutafuta, hata wewe. Wewe una manufaa unapata. Ndio maana laka, lakini sio laka ile ya miliki ya moja kwa moja ya kwamba ni wa kwako moja kwa, ila kuna manufaa utapata nayo ukiwa nyumbani. Na miongoni mwa manufaa pia, mbuzi na kondoo wana baraka katika kuwafuga. Kufuga yale wanasema kuwafuga hawa wanyama kwenye maziwa yao yana baraka, maziwa yana baraka ya mbuzi na nini na kondoo. Kwa hiyo kuna vitu vingi, wallahu aalam. Jazakallahu khair. Naam, sogee. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, aqsamu luqtati, vigawanyo vya luqta. Al-luqta kiokotwa. Al-laqit ni sawa kama ulivyosema. Al-laqit ni mtoto aliyetelekezwa, ndio laqit. Ni sahihi ulivyosema Muhammad. Naam. Ma la tatba'uhu hammatu nasi, himmatu nasi ni kile watu hawashughuliki nacho, kasauti kama kifimbo, waraghif na mkate, wa thamarati na tunda, wal asa na kifimbo. Wa hadha hivi yajuzu iltiqatuhu, yafaa kuviokota. Walilmultaqiti, hii ndio ismu faili sasa, unaona eh? Walilmultaqiti, na yule aliyokota, alintifau bihi, anufaike navyo, watamallukuhu, na anavimiliki, bila taarifi, bila kutangaza. Mzee umesikia aliuliza eh? Nani mzee Hamisi ndio uliuliza eh? Narudia tena, almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, aqsamu luqtati, vigawanyo vya viokotwa. Ma la tatba'u himmatu nnas, jambo ambalo watu hawashughuliki nacho. Kasauti, kama kifimbo. Sauti ni hasa, kasauti hasa ni kile watu wa pwani wanasema nini, kikoto. Kasauti kama kikoto, waraghifi na mkate, wa thamarati na tunda, Wal asa, na fimbo. Wa hadha yajuzu iltiqatuhu, na hivi vinafaa kuviokota. Walilmultaqiti, na kwa yule aliokota, alintifa'u bihi, kunufaika nacho. Watamallukuhu, na kukimiliki, bila taarifi, pasina kutangaza. Hebu naomba tuende namba moja tu. Naam. Hapa tunakuja kwenye jambo ambalo lilikuwa ni swali alilouliza ndugu yetu kwamba ni vipi ambavyo sasa ukiokota unaweza ukanufaika nacho bila kutangaza. Asema ma la tatba'uhu himmatu nnas. Himma ni ile matamanio na shida na pupa ya watu, yaani watu ni vitu vya kawaida, hata mtu akikikuta hashughuliki sana nacho. Hivi unaweza ukakiokota na ukanufaika navyo. Kwa sauti kama la kikoto cha watoto wanachapiwa darasani, darasani wanatandikwa nacho kifimbo kile ambavyo mara nyingi kinasukwa hivi kama nini, kinakuwa na kama vijambi vile, ni vijambi vinasukwa. Huwa Mombasa ndio tunavileta kwa tunawaletea watu huko kwa ajili ya nini? Madrasa. Kile kinakuja kikipigwa hivi kinakuja kinakulamba huko, ile ukiokota hauna sababu ya kutangaza. Waraghifi, na mkate mmoja huwe ni wa 500, 1000, 3000, la shay. Siku hizi kuna mkate mpaka 5000 mpaka 6000 sijui nasikia. Ngano tu hiyo. Kwa hiyo ni uboreshaji. Hii imeboreshwa kuliko hii, sijui na mayai, hii sijui na nini. Sawa, mahma kana, sisi tunasimamia nini? Mkate bila kuangalia thamani yake. Si umeelewa? Mkate. Ukiona ukiokotwa ndivyo hivyo, wewe utanufaika nao. Lakini lazima tukubali unaokotea wapi? Umeelewa? Lakini sio mtu anakuja na swali anaweka mkate wake kwenye dirisha pale, alafu watu wanatoka wote, alafu unasema nimeokota. Hicho hapana. Hapana, hii bwana iko sehemu ambayo si yako, wala hapa sio mahala pa kuokota. Hii ni mahala kumpa nani? Bwana mwadhini au imamu au mmoja katika wale watumishi wa msikitini, watahifadhi mwenyewe, kesho atapitia, kwa sababu haharibiki siku hiyo hiyo. Ila kama ni kitu cha kuharibika siku hiyo hiyo kitaliwa baada ya kukosa mwenyewe. Tuko pamoja? Chakuliwa, ukiacha kesho kimeharibika, kula. Kula. Mwenyewe akija kesho, ase niliacha, ulikiacha lakini tumekila kwa sababu kingeoza. Umeelewa? Na shughuli imeisha. Na shughuli imeisha kwa sababu ni kitu ambacho thamani yake ni ndogo. Thamani yake ni nini? Ni ndogo. Mtu amekaanga mayai yake hapa. Hayo mayai sijui nini yakilala mpaka kesho sijui kama itakuwa mayai. Na je, chakula unaweza kwenda kumhifadhia mtu nyumbani kule afu kesho unamletea chakula? Kiustaarabu akiendi hivyo. Hatuendi hivyo, sio? Kwa hiyo bwana, hichi kimehifadhiwa na ndugu yako na wewe kubaliane na hivyo. Ni kidogo kilikuwa, hakuna njia tena. Tayib. Nasema waraghifi, na mkate, wa thamarati, na tunda, tunda lolote ambalo umelipata kule barabarani limedondoka, ni apple, zabibu au nini, basi kwa kuwa umelipata barabarani usiliache likakanyagwa na nini, lichukue lioshe, stafidi, faidika nalo. Tumeelewana eh? Wala aswa, na fimbo, fimbo ya kawaida, fimbo hizo ambazo mtu anazikata anatembelea. Umeelewa eh? Hii ya kawaida hakuna tatizo. Wala asa, na fimbo. Wa hadha yajuzu iltiqatuhu, hivi vinafaa kuokota. Walilmultaqiti, na yule aliyokota, alintifa'u bihi, ananufaika moja kwa moja. Watamallukuhu, anamiliki, anakimiliki alichokiokota, bila taarifi, pasina kwenda kutangaza. Tuko pamoja eh? Hii tuko pamoja. Naam, tunasema ndio maana nisema tutoke na moja tu hapa kwanza, tuangalie kama tunaweza kwenda fika namba mbili. Naam.
Nazungumza mazingira ya nyumbani, ukiingia sokoni mle kuna watu wale makundi wanabeba mizigo, machungwa, maepo, kila kitu. Sasa wakati anabeba, kuna mwingine anadondoka pale, kuna vile mizigo yao tu inadondoka, anaweka, anachukua, anakwenda.
Watu wanachukua tu.
Je, hakuna ihtimam, yani hakuna mtu ambaye yuko nyuma yake ambaye anaokota?
Wala hawafuatiliwi, hawafuatiliwi.
Kwa hiyo wakiacha ndio wameacha, basi hukumu ni hiyo hiyo.
Kiacha
Hukumu ni ila kama kuna mtu anataka sasa kuja kuokota alafu ameokota, mmefanya dhuluma. Lakini kama ni hicho kitunguu kimoja kimedondoka labda kona gani kule na hakuna mtu
Nazungumzia ukisema na mfuko, sio kwamba sio kitunguu kimoja, mfuko unajaa.
Lakini
Mpaka mtu kadondosha na ukota alafu kujumlisha na dada.
kitu ambacho kinachotakiwa kwa yani ni tunda, yani kwa maana ya tunda, lakini sio kundi la matunda, fungu, rundo la matunda, la, ile ni dhamana. Ile bwana, umekuta mtu ana kikapu cha matunda amekiweka, wewe ukaokota, hapa uokoti, hapa labda uchukue baada ya kuangalia mazingira, uchukue ukahifadhi, ujiokota, labda tu huyu kapatwa na nini, hayupo, nakuja huko baada ya hapo, hii hapana. Sasa masala tunapokuja ya sokoni, masala ya sokoni ni magumu na formula zake ni ngumu. Ushaona eh? Udhibiti wa vitu vinavyodondoka haupo, wala nyuma hakuna mtu. Sasa ili inakuwa ni kwamba anayekutana nacho ndio hivyo. Lakini kuna watu wana biashara hivi, wengine ndio kazi zao kabisa kusubiria aangushe mtu aokote. Huu si mchezo mzuri. Kama hakuokota mwisho ataiba huyu. Kama siku hiyo watu hawakunani, itabidi aanze kutoboa magunia, watu wanachomoa moja moja. Hiyo si kazi njema kwamba mtu ni kweli. Saa ingine unaweza kukuta huku mtu kapanga panga karoti zina rangi zaidi ya moja. Hii hivi hivi hii vipi, shamba gani hili lina mchanganyiko, hizi mokoto okoto kule ndani, au vitunguu vingine unaviona vimekaa vizuri, vingine vina matumbo, vingine vina nini, vingine vimeshikana, vingine kabisa. Vipi kitunguu hichi shamba moja? Sasa kikubwa zaidi tunasema ni vyema zaidi kuokota kuwe basi na mpaka kwamba hiki hapa kimedondoka, lakini mtu na gunia kule, na huyu pia, huyu ambaye mnasema kuli sijui nani, naye angalia, sio anafanya hiana, anabeba vitu vinamwagika tu, iwe ni nadra kitu kimoja kimoja. Lakini kile kilichookotwa, kwa mfano umekikuta kweli ni nje au baina ya meza na meza, huyu anauza kitu kingine na huyu anauza kitu kingine, kilicho chini ni kitu kingine, unaweza kuokota. Lakini sio hapa kuna tangawizi, hapa kuna tangawizi imedondoka chini hapo baina ya meza na meza, wewe unaokota. Hapana, ni ya huyu au ni ya huyu. Umeelewa? Labda kwa idhini yao, bwana, jamani, hii ni ya kwenu, chukua bwana. Si umeelewa? Lakini haya sasa uliza.
Naongezea sokoni hapo kuna watu wanauza maharage yale mezani mkubwa utafikiria, lakini huku anapima kuna zile sehemu moja moja zinadondoka chini, wako wakina bibi tuseme, wakina dada wanaokota na wanaokota wanazipeta peta mpaka napata fungu na pia wanauza, lakini wako chini ya mezani hapo kuna vipimo zinazodondoka ndio wanaokota.
Na wewe unaridhia?
Mimi hujanielewa.
Nimekuelewa, anaridhia huyo mtu
Wale wapimaji pale hawashughuliki na zile, wale wanaopima hawashughuliki na zinazodondoka, hawashughuliki nazo, lakini wako chini ya mezani hapo hapo.
Yaani wenye mali wenyewe.
Unajua maharage yanapodondoka, unapima matatu matano yamedondoka, huwa anachukua anaweka katika sehemu kwenye kanga zao zile.
Moja moja.
Kapima kaja mwingine kapima zimedondoka mpaka anapata sehemu anapanga fungu anauza.
Kwa kweli hizi riziki ukiangalia watu jinsi wanavyopata, Allah ndo anajua kwa kweli.
Niko sokoni.
Allah. Almuhimu, kama kutakuwa na ridhaa, haiwakeri wale, na hakuna hiana kwa huyu anayepima, ni kwamba ninadondoka tu baadaye bwana nani, la hakuna tatizo. Lakini kama inafika mahala mtu na yule naye anafanya makusudi sengine, au wana ile wanasomona zile bomba kuangalia vitu, wanaangalia vile vikitoka vile anamwaga kule, hii sio makosa. Kama anafanya takiwa arudishie pale. Sasa inategemea na mazingira, ndio maana kwamba la bwana, katika riziki hizo ukizifuatilia ziko, kuna watu kila mtu anaishi kivyake kabisa, mtihani kikubwa zaidi. Lakini ni mtu kuhakikisha huchukui haki ya mtu mwingine ila kwa ridhaa yake. Huchukui haki ya mtu mwingine ila kwa nini? Kwa ridhaa yake. Kinyume na hapo usichukue.
Na pia kuangalia baadhi ya mazingira ambaye yanaweza kukuteremshia murua. Unaona eh? Kama mazingira haya tunasema unafuata gunia la viazi, batata, kidondoka unacho. Wewe ndio kazi yako, mpaka watu wote wanakukariri kwamba huyu ndio kazi yake. Si vyema. Si vyema, unaharibu jina lako. Tafuta njia nyingine. Waachie hivi, iwe basi ni mtu pale ilipodondokea kama yuko karibu basi mrudishie, hataki basi unaweza kunufaika. Wallahu a'lam. Naam.
Kwa makadirio ya chini, labda wanazuoni wanasemaje kuhusu swala la fedha mpaka kufikia hatua ya kuitangaza au inabidi kiasi gani unaweza ukaamua haja ya kutangaza ukaweka mfukoni maisha.
Almuhimu ni kufanya kiasi. Kiasi katika sariki chini ya robo dinari hakatwi mkono katika nchi ambazo za Kiislamu alioiba chini ya robo dinari. Na tulikuwa tunaangalia robo dinari, yani kabokora chini ya robo dinari wanafanyiwa taaziri. Na kuna wakati tulikuwa tunaangalia katika mahesabu inakuja kama shilingi 9,500 hivi. Sasa sijui kama itakuwa imeshuka, lakini ala aqali tunaweza kusema ni kuanzia labda kuanzia kwenye 5,000 6,000 kurudi nyuma. Maana tunasema mkate nani maarufu kula mkate mzuri hapo katika sisi ambaye huwa anapitia ananunua mkate anapeleka nyumbani? Na nani maarufu? Mimi kuna siku nimenunua mkate 6,000 pale. Sasa sijui kuna mtu amenunua zaidi ya hiyo. Thamani ya mkate kurudi nyuma.
Nadhani huo ni utakuwa Uganda nadhani.
Wa Uganda ule wa wanaitwa wa Uganda. Chini ya nini? Tuseme ni 6,000 kushuka chini. Hizo unaweza kunufaika nazo. Sawa bwana. Lakini kuanzia juu ahsana utangaze. Na sio zako. Lakini pia tukifanya kinyaki kiwango cha robo dinar chini ya 10,000 la basi. Kwa thamani ya hela yetu chini ya nini? 10,000 haina sababu. Juu ya 10,000 wallahu itabidi utangaze. Wallahu a'lam. Lakini mazingira ya kuokota ndio kitu cha kuangalia sana jamani. Mazingira ya kuokota. Huko kwenye gari, hii pesa umeiona hata kama ni 1,000 utakiwa uichukue, si uko kwenye gari, mwenyewe yuko pale pale. Labda wameshuka watu wote, wewe ndio ulikuwa mwisho. Na kule konda yeye kwa kuhifadhi pesa yake hawezi kuangusha kule. Na ukimwambia ni ya nani anaichukua. Ila marahima rabba. Yule mmoja mmoja. Hiyo labda ni 500 ni 1,000 unaweza ukachukua ukanufaika nayo. Wa mwisho wewe lakini ulikuwa kwa siti ya nyuma hukujua ni nani na uliokuwa umekaa nao hukujua, basi anufaika nayo. Anufaika nayo. 1500 la basi. Lakini sio unaiona ile imedondoka, alafu unasema ngoja ninyamaze baadaye niokote. Wao ni kanyaga hivi. Unatuliza mpira, wazee wanatuliza mpira hapo. Hapana. Itakuwa yale makusudio kwamba umefanya hiana. Na ukifanya hiana la shaka unapata madhambi. Unapata nini? Tuna mstari mmoja tumebakisha hapa, lakini muda wenyewe nauona, muda wenyewe unaona umetukalia vibaya. Umetukalia vibaya. Mistari mingapi? Miwili, haiwezekani. Labda tusome moja alafu tusherehe kesho, au mimi ni sherehe alafu nyuma mtasoma nyinyi, wakati naenda kutafuta udhu. Naenda moja kwa moja mimi na sherehe moja kwa moja, alafu nyinyi wakati nakwenda kujadidisha udhu na nini, nasoma na nifasiri moja kwa moja. Ma thania ma yamtani'u binafsi, ni wale wanyama ambaye wanaweza kujilinda wenyewe, min sighari sibai, kutokana na wale wanyama wakali lakini wadogo, wanyama wakali wadogo, wa ghairiha. Hapa tusimame. Wanyama wakali wakubwa ni nani na nani? Chui, simba hasa, sawa sawa. Wanyama wakali sibai ni wale wanyama wanaotumia, wanawinda kutumia makucha. Wadogo ni kina nani? Ngiri. Ngiri mnamjua? Ngiri na kurudi nyuma. Sasa fisi unamweka wapi?
Sibari.
Kibar. Fisi Yuko kwenye kibali. Fisi anamuua ng'ombe.
Mbwa mwitu
Mbwa mwitu hawezi kumdhuru ng'ombe. Mima arif anakwenda kwenye mbuzi na nini na kondoo.
sio wengi
Wakiwa wengi, kwa mfano mmoja, wakiwa wengi wanammaliza. Kwa hiyo mbwa mwitu tunaweza tukamuingiza kwenye kibari kwa sababu wakiwa wengi wana nani. Lakini sasa hapa yani udhibiti wa sigharu sibai, wanyama wadogo wakali ambao wanawinda kwa makucha. Hebu tujaribu kuangalia vizuri, kwa sababu ukimwangalia fisi hatari, mbwa mwitu hatari, simba usiseme, chui usiseme. Sasa ni mnyama gani mdogo ambaye ni hatari, anaweza kumweza kondoo na mbuzi, lakini hawezi kumweza ng'ombe, hamwezi kumweza farasi? Au nisome mpaka mwisho alafu turudie. Nisome bado, yani mjadala hapa bado, nisome hii ibara mpaka mwisho. Kali ibili, kama ngamia, huyu anaweza kujizuia na hao wanyama wa nini wadogo ambaye ni wakali, wal khayli na farasi, walbakari na ng'ombe, walbighali na nyumbu. Wa hadha, na hawa yahrumu iltiqatuhu, ni haramu kuwaokota hawa wanyama tuliosema. Wala yamlikuhu multaqitu bitarifihi, wala hawezi kumiliki yule aliyeokota kwa kumtangaza. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Zaid ibn Khalid almutakaddimi, kutokana na hadithi ya Zaid ibn Khalid iliyotangulia. Malaka walaha, una nini wewe kwake yeye na yeye huyu mnyama? Daaha, mwacha, fa inama hidhaaha, yeye ana kwato zake, wasiqaa, na mdomo wake, taridul ma, na kunywa maji, watakulu shajara, na anakula miti, hata yajidaha rabbuha, mpaka mpate mwenyewe. Uzuri hadithi imepita. Sasa tunachoangalia ni hivi, ma yamtani binafsihi, inayojizia yenyewe ni sighari siba wa ghairiha, na wanyama na nini, wale wanyama wakali lakini wako katika udogo ni kina nani? Hapa ndio mahala nyinyi mwamjua ngiri. Ngiri vipi anaweza kumdhuru ng'ombe? Meno yake yanakuwa yako nje hivi, mbaya sana na yeye na anaweza kumdhuru ng'ombe.
Anaweza akakudhuru ng'ombe.
Kwa hiyo yule tumuingize kule, lakini hawa wadogo ni kina nani kwa huku kwetu? Hiyo Mtume alizungumzia masala haya ilikuwa ni Warabuni, sawa? Sasa sisi tuko huku
Kuna vinyama waga vinafanyaga vingi vingi vidogo vidogo sana, vikubwa kuliko paka, sijui ni tai, lakini wa vingi sana mpaka hata tukiwepo simba kai kuna ushirikiano sana, vikubwa kidogo kuliko paka, sijui.
Almuhimu yani mazingira kwa mfano ya hapa kwetu mjini hapa ambako hawa vitu vinakuwa havimo, hawa wako pembeni pembeni wanaochunga, ina maana ng'ombe huwezi kumuokota, si umeelewa? Ng'ombe utamwacha tu. Saa nyingine hata usiku, nakumbuka wiki iliyopita nasikiliza huku nje nini, waangalia kwa dirishani ng'ombe wanachunga mkubwa hapo Kiseke, sio naona basi wale waokote.
nyumbani.
Angaa udhibiti wa sigharu wa hayawanu sighari bado tutautafuta zaidi ili kuangalia ni wanyama gani kwa huku kwetu. Lakini kama mahala kuna simba, kuna fisi ambayo wana madhara, hawa wanyama ni kuna wengine, kwa mfano ng'ombe hawezi kuhimili. Ngamia hana shida, ngamia yeye hana shida, lakini sina uhakika pia, maana katika bara la Uarabu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza hii masala, je, kulikuwa na simba? Ina maana pangineyo maeneo yale kulikuwa hakuna nini? Simba. Kulikuwa na wanyama hao wa kawaida wadogo wadogo, lakini kama watapatikana wale wanyama wakubwa ambao wanaweza kuleta madhara, hapo pia sheria inaweza kufanyaje? Ikaangalia. Mtume alielekeza wale wanyama wadogo wadogo walikuwa wanaishi yale maeneo, kwa kuwa walikuwepo wale hawawezi kuwadhuru hawa tuliowataja, waacheni mkiwakuta. Tuko pamoja? Tayeb, naomba tusimamie hapo. Hii ya chini nayo ina ndo huyu Juma aliuliza, nayo kuna mambo hapo yanamgusa, yanatugusa. Jazakallah khair wa barakallahu fik. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.